Ndoto, Yusufu akatafsiri ndoto za wale jamaa. Mmoja akanyongwa, mwingine alirudi kuendelea na kazi, si ndio? Na mfalme alipokuwa ameota ndoto, anatafuta mtafsiri, hayupo. Lakini yule ambaye alitafsiriwa ndoto na Yusufu gerezani miaka kadhaa nyuma, anasema leo nimeyatambua makosa yangu. Kule gerezani kuna mwamba anaitwa Yusufu. Yeye alinitafsiria ndoto yangu. Kumbe anaweza kukutafsiria ndoto yako mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila Yusufu kwenda gerezani angekutana wapi na huyo bwana? So kilichompeleka Yusufu gerezani ilikuwa ni kukutana na mtu wa sawa wa kumpush awe waziri. Nataka nikutangazie kwa jina la Yesu. Hiyo dhiki mahali uko iko kwa ajili ya kukupush kukupeleka kwenye hatima yako. Kwa mateso unayapitia, kazi ya hayo mateso ni kukusogeza kwenye ukuu wako. Kazi ya hayo mateso ni kukusogeza kwenye hatima yako. Kazi ya hayo mateso ni kukusogeza kwenye eneo lako la baraka. Kazi ya hayo mateso ni kukusogeza kwenye eneo lako la hatima. Yusufu alipokuwa gerezani akajua yupo kwenye mateso, akajua yupo kwenye dhiki, lakini yale mateso yalikuwa yanamsogeza kwenda kuwa waziri wa nchi yote amani, yalikuwa yanamsogeza kuwa mtu mkubwa duniani, yalikuwa yanamsogeza kuwa mtu mkubwa kwenye taifa. Niko hapa ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu akuvushe kwenye hiyo dhiki salama. Mungu akuvushe kwenye hayo mateso salama. Ukivuka pamoja na Jehova, maisha yako yanaenda kubadilika. Ukivuka pamoja na Jehova, maisha yako yanaenda kubadilika kwa jina la Yesu ni hai. Kwa anayesema maneno haya sio mtu wa kawaida. Anayesema maneno haya ni Yesu mwenyewe kwa kinywa cha Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, kwamba kwa kanisa ambalo liko Smyrna, hao watu wao ni watu ambao wako kwenye dhiki, ni watu ambao ni masikini, lakini mimi Yesu nikiwatazama hao watu ninaona ni matajiri, ninaona ni watu wa heshima, ninaona ni watu ambao wameheshimiwa sana, ninaona sio watu wa kawaida. Wakati huo unajiona mgonjwa, Yesu anaona uzima ndani yako. Wakati huo unajiona maskini, Yesu anaona utajiri ndani yako.